Na kwa haraka nataka tuwe wafupi, muda umeenda. Nataka nichukue nafasi hii nimalike dadangu Mama Mombasa County, Mama Zamzam.
Asante sana kwa heshima ya Deputy Party Leader wetu Abdulswamad Sharif Nassir, kwa heshima ya chair wetu Mama Gladys Wanga, Deputy Party Leader mwenza ndugu yangu Osotsi nimemuona hapo, na kwa heshima ya gavana wetu wa hapa ndani ya Kilifi, Gavana Mung'aro, na viongozi wenzangu wote. Hamjambo? Ache ache oya! Ni raha si raha kina mama. Leo tukisherekea miaka 20 yatoka kuanza chama cha ODM, kina mama na ndugu zangu wa Kilifi, mimi naomba tushikane kwenye chama hichi, tuzidi kujenga kama vile baba alivyotuachia mwongozo. Na mimi nataka niwaambieni, baba alitupenda sana sisi wana Coast, wana Pwani. Baba alitupenda sana, alikuwa akikaa hapa sana hapa Malindi kwa Mheshimiwa Amina pale, baba paka aliweka nyumba yake pale, alitupenda kutupenda. Sasa hiki chama cha ODM lazima na sisi kama tulivyochangia miaka nenda miaka rudi tukiwa nyuma ya ndugu yetu Hassan Ali Joho, lazima tuzidi kushika chama, tuhakikishe chama kinakwenda mbele. Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie, watu wanazungumza sana, watu wanaongea mambo mengi sana kutaka kugawanyisha. Mimi nataka niwaambie wale ambao wanaona kuwa wao ni wazungumzaji bora sana kushinda wenzao, sisi wa Pwani tumeweka macho tunaangalia, na hatuwezi kupigwa visukusuku ndani ya ODM. Lazima na wao wampe heshima Hassan Ali Joho, wajue Hassan Ali Joho alipigania hichi chama. Kina mama oye! Hassan Joho mwanenu si mwanenu? Leo tutasikia raha mtu akimpiga vita. Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wa Pwani tutakaa na chama cha ODM. Tumeelewana? Na mimi nasema niko nyuma ya Hassan Joho, niko nyuma ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir, niko nyuma dada yangu Gladys Wanga, na sote tuko ndani ya broad based government nyuma ya William Samoei Ruto. Asante sana.
Asante dada, tumesema hakiuzwi hakikodishwi. Nataka nichukue nafasi hii sasa nimwalike Commissioner MP Likoni, Mama Lao, Simba Jike, Dada Mishi Mboko.
Jamani mambo, mambo kwa Yesu. Jamani raha, raha kwa Yesu. Jamani safi, safi safi kwa Yesu. Jamani shwari, shwari shwari kwa Yesu. Jamani mambo, mambo kwa Yesu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi kwanza niseme kwa Kiislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Mwenyezi Mungu tumetoka na kwa Mwenyezi Mungu ni marejeo. Na pia Biblia inasema kwamba tulitoka kwa mavumbi na tutarudi kwa mavumbi. Lakini kwanza nimtambue Mheshimiwa Mung'aro kwa sababu ya kutuhostia hii service ya kumwombea baba mwenda zake, kipenzi chetu, shujaa wetu, baba wa mageuzi, baba wa katiba, baba wa ugatuzi, baba aliyependa waliotengwa, aliyependa wachache kama watu wa Pwani, watu wa North Eastern, watu wa Turkana na wale wengine, aliyependa vijana, aliyependa walemavu. Leo tunasema tunashukuru sana ukishirikiana na viongozi wenzako, our three deputy party leaders, Abdulswamad Arati Osotsi na dada yetu Gladys Wanga, Chairperson ambaye sisi kina mama wa chama na wamama wa taifa tunamtegemea sana. Nyote tunaombea, tunawashukuru sana. Na niweze kusema Biblia katika Psalms 34:18 inasema, God is very close to those who are broken hearted and he saves those who are crushed in the spirit. Na naona kweli sisi tumekuwa broken hearted na spirit zetu somehow zimekuwa low kwa sababu tumemkosa kinara wetu. Lakini pia Qurani inasema inna ma'al usri yusra, for indeed any hardship there'll be ease, and indeed any hardship there'll be ease. Yani kila lililozito kutakuwa na wepesi. Na mimi niambie familia na chama cha Chungwa, kwa maandiko hayo ya Qurani na Biblia, Mwenyezi Mungu atatupatia faraja. Niweze kusema kama wanachungwa, sisi tumelelewa na baba ambaye alikuwa mtetezi wa haki, baba ambaye amesacrifice maisha yake yote akitetea Wakenya, akitetea kizazi cha Kenya, na najua kwa hilo Mwenyezi Mungu utampatia wepesi katika safari yake. Na katika alivyokuwa katika safari yake, baba alikuwa akisema, tumepitia mabonde, tumepitia milima, tumepitia tsunami, hata tumetia dhoruba na kusi, lakini tutafika Kanaani. Alikuwa akitupatia hope na akituambia there is hope after the tunnel, na tulikuwa tunajua tunafika pale. Niwaambie wanachungwa, sisi hatutatingishwa na hata pwani hatutatingishika. Sisi ni wanachungwa by birth. Hatukuwa katika chungwa ati maybe through naturalization sijui nini. By birth tumezaliwa katika hichi chama na hichi chama tumekilea pamoja. Kina Ken Chonga, kina Amina hapa na wengine walitiwa ndani. Tunaona Ali Hassan Joho, kuna wakati tulipotoka mazishi ya Fidel, Mwenyezi Mungu amweke pema, alizungumza maneno na baada ya hapo tukapigiwa simu tunaambiwa Joho amepatiwa only 30 minutes, asipo apologize kwa yule aliyekuwa kiongozi hapo atapigwa risasi. Na Joho akasema there is nothing wrong nimefanya, na kama ni kuuliwa, sisi Kiislamu ukiuliwa saizi unazikwa the next 1 hour. Kwa hivyo akasema mimi hiyo sijali. Watu wameharibikiwa biashara zao just because we stood with the people of Kenya and stood with Baba because we believe in him. Kwa sababu yeye aliamini maisha ya Wakenya na kizazi cha Wakenya. Kwa hivyo niambie, let us emulate Baba's characters. Let us emulate Baba's action. Let us emulate Baba's sacrifices he did for this nation. Kwa sababu kama si yeye, leo tungekuwa na mambo mengi. How many lives were lost while Baba was there fighting for democracy, fighting for liberation of this country, to save this country called Kenya. Kwa hivyo nataka niseme umoja wetu ndiyo nguvu yetu, umoja wetu ndiyo hazina yetu. Divided we fall, united we stand. Sisi lazima tushikane. The spirit of Baba here with us. The spirit of Baba here with us today. And it's going to remain. Your memories, your guidance, your voices are in our ears, are in our minds, in our soul. We still believe in you. We are going to cherish you, Baba. Na mimi nataka niwaambie Magarini, tumregeshe mzee wetu Ali Kombe. Mimi najua Mung'aro, Ngangari na Abdulswamad na sisi wanajeshi tukiwa hapa wa Kilifi na Coast Region nzima, we are going to deliver that party because all is not lost. Baba, you have also made us to be more strong and stronger, and we are going to fight for this party and ensure for any coalition tukubali jamani. Nitaacha kibwagizo kimoja, tujiulize maswali watu wa Chungwa. Our option is it to go to that person who used to say nimeeka mitego ya huyu Raila, mtu akitendawili mganga asingie, or the option ni yule wakati baba ameshinda, yeye amekuwa watermelon akaekwa akakuwa vice, or the option is the person who fought with us 2007, 2008 and made sure that Baba became the Prime Minister of the Republic of Kenya. That is the question I'm putting to the audience. Let us make a wise decision. One country, one people, one nation. Chungwa moja, maisha bora, Chungwa tuko tayari. Fomu ni ODM.
Thank you, thank you very much. Thank you.